Na Inspekta Jenerali wa ni mwendelezo wa shughuli ambazo unazifanya kila siku na leo uko hapa Bunda. Yetu tulikuwa tunazungumza hivi watoto waweze kujipanga vizuri. Watoto safi. Wazee safi.
Mimi wafadhili wetu niwashukuru sana. Dada Jacqueline nashukuru, Koshuma nawashukuru sana. Mheshimiwa DC nikushukuru sana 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 sana. Lakini viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama ya kata mtusaidie haya mambo sana, myapigie kelele sana. Kamati za ulinzi na usalama za vijiji mtusaidie sana katika hili, tunataka tuitokomeze. Lakini viongozi wetu wa dini, jamani, msiishie makanisani, msiishie misikitini. Ikiwezekana fanyeni mikutano, mlipigie kelele hili hili. Viongozi wenzangu wa dini, nyinyi mnafanya doria ya kiroho, lakini si wenzenu tunafanya doria ya kimwili. Doria ya kiroho na ya kimwili vikienda pamoja, mambo yanakwenda vizuri. Pamoja na zile posho mnazopata za michango kanisani, misikitini, iwe ni pamoja na haya mengine yanayofanyika.
Kumbukumbu zatoweka jamii yote, leo itoasili ukeketaji, hakika una madhara. Jamii yote, wapendwa wote, salama ya leo.
Mimi nina maombi matano kwa wananchi wa Bunda. La kwanza kabisa, tumeletewa dawati. Kazi ya dawati ni kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa kuhusiana na ukatili wa watoto na wanawake, lakini hata wale wanaume ambao wanatendewa ukatili. Jamani, tulitumie dawati letu vizuri. Ombi letu la pili ni kwamba wote tulioko hapa, tukitoka hapa tuwe mabalozi wazuri wa dawati. Tukirudi kwenye familia zetu tuseme tuna dawati la jinsia na watoto ambalo liko pale kwa ajili ya kupeleka kero zote, taarifa, changamoto ambazo zinakumba wanawake na watoto. Kwa hiyo ni swala la msingi hilo. La tatu, tusaidiane na jeshi la polisi. Tufanye kazi na polisi kwa karibu. Sisi ni wadau wa karibu sana wa polisi kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa zote, hata kule tunaposikia kwamba kuna ukatili kwa jirani, mtaani, basi tuhakikishe taarifa hizi zinafika polisi na jambo hilo linafanyiwa kazi.
Lakini aisha kuzoea lakini hamna namna, majukumu ni mengi. Shughuli yetu iweze kufunguliwa kwa sala. Mtoto wenu ana
Yake Mwenyezi Mungu, tunaamini kuwa nafasi aliyonayo ni kwa ajili ya kusimamia haki na kutekeleza haki na watu wote watii tu.
Sehemu muhimu kwetu, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu katika kutimiza malengo tuliyojiwekea kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumekomeza kabisa vitendo vyote vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia na mila potofu zisizokandamiza mwanamke, msichana na mtoto. Ndugu mgeni rasmi, napenda kutoa wito kwenu nyote kutumia dawati hili la jinsia ili tuweze kukomesha vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia. Tumelijenga dawati hili kwa ajili yenu. Tumelijenga dawati hili kwa ajili yenu. Hivyo kwako wewe mhanga wa ukatili wa kijinsia,